Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed, kwa niaba ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ameongoza mamia ya vijana katika maadhimisho ya kimataifa ya siku ya kujitolea duniani, maadhimisho ambayo yamefanyika katika viwanja vya hoteli ya Kendwa Rocks kaskazini mwa kisiwa cha Unguja. Katika maadhimisho hayo, Masoud hakusita kukemea matendo yanayodhorotesha maendeleo nchini kama rushwa kuwa ni miongoni mwa changamoto kubwa ambazo vijana wanaojitolea wanapaswa kuepukana nazo.
Kwa vijana, narudia kusema, pamoja na kujitolea kufanya kazi zetu, pamoja na kujitolea kuunga mkono shughuli nyingi zinazofanywa na serikali, lakini nitoe wito katika awamu hii ya 8 ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tuunge mkono pia kujitolea kupambana na matendo yanayokinza maendeleo yetu. Na nimesema matendo yanayokinza maendeleo yetu, moja ni rushwa, moja ni ubadhirifu wa mali ya umma, kutokuwajibika na uadilifu. Ni wasihi sana, tunayo fursa vijana kuonekana kuwa mstari wa mbele katika kuendeleza vita hiyo. Tukisimama mbele, vita hiyo itafanikiwa. Kwa leo tukiazimisha siku hii, ni wasihi tu, tunayo kazi mpya vijana ya kufanya katika eneo la kujitolea. Napenda kumalizia hotuba yangu kwa kuwapongeza wote kwa mara nyingine tulioandaa shughuli hii, shughuli adhimu, shughuli yenye kujenga mustakabali wa kuleta maendeleo kwa ajili ya nchi yetu na jamii yetu. Ni wazi kwamba tulioyapanga na kuyadhamiria, tukiyafanya kwa matendo, siku hii itakuwa na maana sana. Lakini kama siku hii itaakisi sherehe tu na mapambo, siku hii itakosa maana yake iliyokusudiwa. Imani yangu ni kwamba tutayachukua tuliyoshauriana, tutachukua ushuhuda uliotolewa na wenzetu, tutajifunza kwa maadhimisho haya kwenda kuongeza nguvu ya kujitolea kwa maslahi ya taifa letu.
Awali, mratibu mkazi wa Umoja wa Mataifa Tanzania ndugu Zlatan Milisic ameelezea historia fupi ya namna siku hiyo ilivyotambulika na kuenea duniani kote sambamba na umuhimu wa siku hii.
The United Nations General Assembly on 17th of December 1985.
Siku hii adhimu ilianza kutambuliwa na Umoja wa Mataifa tangu Disemba 17, 1985, na baada ya hapo serikali, mashirika ya kimataifa sambamba na Umoja wa Mataifa na mashirika mengine yasiyo ya kiserikali yalianza kujitokeza kuunga mkono harakati za kujitolea na hata kushiriki katika maadhimisho.
And since then, the governments, the UN system, and the civil society organizations have successfully joined volunteers around the world to celebrate this day on the 5th of December every year. This year, the UN Volunteer Program in Tanzania collaborated with the Ministry of Information, Culture, Arts and Sports and over 25 non-governmental organizations,
Kiujumla, kujitolea kumesaidia jumuiya nyingi ulimwenguni.
the International Volunteer Day. Over 500 volunteers from all walks of life joined, including youth from Zanzibar and from the mainland.
Maadhimisho hayo yameenda sambamba na ugawaji wa vyeti kwa vijana waliofanya vizuri zaidi katika kujitolea mwaka huu wa 2020, lakini pia vijana hao wamepata nafasi ya kutoa shuhuda zao kuhusiana na kujitolea kwao.
Kwa mimi kazi yangu mimi sana sana ni kwamba huwa na ratibu au nasaidia kuandaa baadhi ya vikao kazi na vijana na watoto nchini, lakini pia kuwajengea uwezo hawa vijana na watoto waweze kuongelea kuhusu masuala ambayo yanahusu wao wenyewe mbele ya wadau ambao tunafanya, wadau mbalimbali ambao tunafanya nao kazi UNICEF, ikiwemo serikali ya Muungano wa Tanzania, lakini pia taasisi mbalimbali za ambazo sio za serikali na wadau wengine.
Wakati tunaanzisha serikali ya wanafunzi pale skuli, nilikuwa nazungumza bila mwalimu kujua kama yupo, nikasema kwamba natamani ningeweza kuongoza, lakini ningeweza kuchukua fomu lakini siwezi. Kumbe mwalimu ananisikia. Mwalimu akasema, nani kasema kama huwezi, chukua fomu kesho urejeshe. Nikafanya hivyo, hatimaye nikapata nafasi ya kuwa waziri wa habari katika serikali ya wanafunzi. Sikuishia hapo. Kwa hiyo nilipoingia sekondari, kuna taasisi inaitwa FAWE, inashirikiana na masuala ya watoto wa kike. Kwa hiyo sikuweza kukubali, nikaingia katika klabu inaitwa Tuseme. Nikaanza hapo sasa. Nikaenda katika klabu ya Taxi Club ambayo ilikuwa inasimamiwa na TRA pamoja na ZRB. Nikasema sikubali, kwa nini wakati naweza? Nakumbuka 2016 sasa ikatokezea fursa baada ya watu kuona ule uwezo wangu, nikaingia kwenye bunge la vijana kwa mara ya kwanza. Hatimaye nikaingia kwenye baraza la vijana kuwa ni mjumbe kama tendaji, hatimaye ni mwenyekiti wa baraza la vijana Sheikh Mwanakwerekwe. Kwa hiyo licha ya ulemavu wangu, lakini sikukubali kukaa pembeni kwa sababu nilijiona ninaweza na nina uwezo pia. Lakini ukiacha kwenye masuala ya uongozi sikukubali pia. Baadaye nikajigundua kwamba kweli nina kipaji cha utunzi, kweli kama alivyosema Mr. Nyundo, kweli nina kipaji cha utunzi na naweza kutunga fani zote. Yaani kote kote naweza kuingia, naweza kughani pia mashairi na naweza kushiriki pati zote, yani kokote nakaa. Kiraka namaanisha hivyo. Kwa hiyo sikuweza kukubali hapo, nikasema kwamba wakati naweza na ujasiriamali pia acha niingie.
Maadhimisho ya kimataifa ya siku ya kujitolea duniani huadhimishwa kila ifikapo Disemba 5, ambapo kauli mbiu ya maadhimisho haya mwaka huu ni kwa pamoja tunaweza kupitia kujitolea. Maoni na ushauri tutumie kupitia comments chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.